Nimekuwa kama nimemwona mama mzungu. Amekuja kufanya nini? Mbona ameondoka kwa hasira? Atakuwa anahitaji pesa zake. Pendo inabidi nipambane, nimpelekee pesa zake. La sivyo nitaumbuka. Mama mkwe hawezi kumpatia pesa. Mama mkwe atakuwa tu anatoa maneno ya kashfa. Ninavyomjua mama mkwe, sidhani. Kesho itabidi niende kwa mama mzungu nikatoe hata nusu ya ile pesa. Peter alinifanyia vibaya sana. Aliwezaje kuniacha katika nyumba ambayo hakuna chochote, alafu pia na kodi haipo? Ni mume gani huyu anaweza kufanya hivyo? Ina maana alinichukulia mimi kama mzigo. Pendo, hawa watu inabidi niishi nao kwa akili. Bila kuishi nao kwa akili, wataendelea kunitumia na kuninyanyasa, na mimi siko tayari kuendelea kunyanyasika kabisa. Yani hichi kimama eti kinataka pesa, kinataka pesa tu hivyo. Nimeona sasa watu wanaishi kwenye bungalow, wanaishi kwenye nyumba nzuri, hawawezi wakakaa huko mpaka watafute pesa. Anafikiri pesa ni za mchezo. Hata inataka pesa, hawakulipa kodi. Waliendaje kupanga hawana kodi? Na aliwapangishaje? Alafu hicho kinyumba ambacho anadaia kodi, huyu mama ana nyumba hata ya maana eh? Nikipita pale barabarani sioni hata nyumba ya maana, ni nyumba imekaa kama choo, alafu anasema eti kodi. Kodi ya nini? Ile choo si abomoe huko, afanye hata alime mahindi. Ana wandawasimu huyu kichwani kwake, yaani anasubutu atakuja kunitishia nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu nimekaa hapa eti mtu anakuja ananitishia, yaani kidogo apandisha hata presha ipande ikae huko juu. Anawenda wasimu kabisa huyu, akiona matajiri ni kutetemeka ta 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 ta. Ni pesa. Na kama si huyu Pendo, si huyu Pendo kumtoa mtoto wangu hapa. Hapo angalia alivyoenda kumsalilisha, akaenda kulala kule kwenye makotoro yenye kunguni, yenye chawa kore sawa, akaenda kulala huko, kunguni zikamng'ata zikamnyonya damu. Amekuja pati nampatia dawa. Huyu Pendo mwenyewe usikuta ameletea kunguni nyumbani kwangu. Paka kama mama, eti mama mzungu. Mzungu wa wapi? Mzungu ama ni weupe ambao wachaa hivi? Anawenda wasimu kichwani mwake. Yaani alifikiri tu hivyo mimi nikitoka ndani nitoe pesa, nitoe pesa hapa, so nimezitokea jasho. Ha? Anawenda wasimu huyu tena, aende apeleke upumbavu huko. Nani kwanza amemwambia ingia huko ndani kwangu? Huyo mlinzi anataka kasi hapa ama anataka nimfukuze huko? Na urewenda wasimu ifamroa. Wewe umeingiaje chumbani kwangu mjomba, wakati unaona mimi navaa? Mjomba, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie mjomba, mama mwenye nyumba akija akikukuta hapa, hebu toka bwana, toka bwana, mimi navaa, nimetoka kuoga mwe, unanifuata mpaka chumbani. Hi? Si nimesema nakuja mjomba, nawe toka nje. Baba mtu mzima unaniangalia, unanikodolea mimi hicho namna hii, hiyo mimi hicho unanikodolea. Hi? Mjomba, toka nje, toka nje. Dada, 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 sijui naye kaenda wapi. Haja kuone mjomba namna ambavyo ulivyo na litabia libaya, yaani hata kugonga hujagonga, hujagonga. Ama huku mjini ndo watu waga wanaingia tu eh? We mjomba si kama babu yangu we. Mjomba toka bwana, toka bwana, toka zako, naenda zako eh? Mjomba unanitolea mimacho hiyo, unanitumbulia.
Ah, mtoto, eh? Nimekuja kuangalia uumbaji wa Mungu, namna ambavyo uumbaji wa Mungu upo bwana. Sikiliza nikwambie, hii ni siri yetu kati ya mimi na wewe, eh? Sikiliza Edina, unajua ukikaa na mimi, yaani utapata mambo mengi mazuri ya mjini, eh? Nisikilize, unamwita dada wa nini? Dada ametoka, eh? Edina, mimi unaniona kabisa ninavyokuangalia, yaani jinsi ambavyo upo, eh? Edina, hebu niambie ukweli, umewahi kuwa na mtoto? Umewahi kuwa na mtoto? Eh? Yaani nilipokuwa na kuangalia, nikajua nakutana na nusura, yaani kitu bendera imewaka. Yaani nimekutana na hilo ziwa wakati unalipiga kwenye hilo kabati la manyoya. Eh? Limesukumwa hapo chini, yaani kama limekanyagwa likanyang'anywa mafuta. Wewe.
Umewahi kuwa na mtoto? Ni siri yangu mimi na wewe.
Mjomba wewe, yaani unanitolea mijicho namna ninavyovaa. Mjomba, wacha nikwambie, wacha nikwambie, mimi dada akija nitamwambia yote, yaani nitamwambia namna ambavyo umeingia huku chumbani, alafu unanitishia kunifukuza kazi. Mimi nimesema siondoki mjomba, nakuja kumwambia dada. Dada aliniambia kitu chochote kikitokea nimwambie, alafu unaniambia mimi manyonyo yangu ni nusu mlingoti. Mlingoti wa wapi? Mlingoti ndo nini? Hii mjomba, mimi sijawahi kuona libaba lina tabia mbaya kama wewe. Yaani umetoka huko ulikotoka, umekuja kumchungulia Edina. Edina, yaani mimi umekuja kunichungulia. Watu wa mjini mna tabia mbaya, ndio maana hakuna mzee wala hakuna kijana, wote tabia zenu ni moja tu. Sikiliza nikwambie we mjomba, wewe utakuja kupata mabalaa. Watu wengine ukitutizama kuna balaa ndani yake. Shauri lako.
Unaogopa nini sasa na wewe? Unaogopa nini wakati unaonekana yeye mambo umezoea zoea? Sikiliza nikwambie, nisaidie na wewe. Usimwambie Adija nawe. Unajua ukimwambia Adija haya mambo ya watu wazima, unajua Adija yule bado kichwa chake sio kizuri. Unajua ameugua uchizi. Sikiliza nikwambie wewe, hii itakuwa ni siri yangu mimi na wewe. Edina, Edina, achana na nusu mlingoti. Ila mlingoti tu linatokea. Lakini si unaniona na mimi ni mwanaume jamani. Unanipikia na kulamo na shiba. Na nimekwambia nitakuonyesha mjini. Wewe najua bado ni kuku wa kienyeji. Bado kamba haijatoka vizuri. Tutaipuputa puputa mpaka utafika. Edina mwa. Kubali basi. Edina bwana, na wewe. Mwe, mwe, kumbe chizi bwana. Kumbe chizi. Mtoto anaruka ni jetili. Hi? Mimi nikajua Hadija ameleta vichaa huku na sasa wanaweza wakatunyonga. Yaani unaongea naye maneno matamu, anaishia kuruka. Rrrr, ndo nini? Ama ndo mashetani ya kwao. Hi? Yaani hizo mbio nilizotoka. Hi? Angenikaba mule ndani, ningesema nini? Hata pumzi ingekata. Hii ungesikia amekufa kwa uzinzi. Hii? Ha? Hivi kichi kitoto kitakuwa ni kiganga hiki.
Bibi, hakuna kitu chochote nilichokifanya. Nilidhani yule mwanaume ananipenda bibi, lakini wapi, alijidai kwamba ananipenda bibi, nikatembea naye, kumbe ni mwathirika bibi yangu. Hapa nilipo sielewi bibi. Ndoa yenyewe alisema kwamba tumefunga ndoa, sikutaka kumleta kwa sababu hajaone umaskini wetu bibi. Kumbe mtu mwenyewe hata ndoa haikufungwa, alinichezea cheusi chekundu. Bibi, nakwambia ni lazima nilipe kisasi, ni lazima nilipe kisasi, sitoiacha ile familia hivyo tu. Bibi, wameninyanyasa bibi, wamenisimanga bibi, nisaidie basi hata na yale mambo yako bibi yangu. Sikutaka wakuone, wangejua tu hauna mambo mazuri. Unaona sasa ubishi wako, unaona mama, ungekubali nikakufanyia ile dawa, haya yote yasingekukuta. Ni ubishi wako. Yaani kila wakati ninapokwambia kitu unatakiwa ujue ni mtu mzima amekwambia. Nilimchungulia ule kijana nikaona kabisa hana nia nzuri na wewe. Debora, Debora, mimi ni bibi yako. Lini utaacha aibu kunionyesha kwa watu? Unakuwa unanificha. Wangejua sina mambo mazuri yapi. Debora, mimi huwaga natoa dawa na kuwasaidia watu, lakini huwaga siogopi mtu yoyote. Debora, mjukuu wangu, angalia umerudi na nini? Umerudi katika kijumba kile kile ambacho tulikuwa tunakaa. Nilitegemea sasa hivi tuwe na nyumba yetu ambao tutaishi maisha mazuri. Debora, wapi? Hata wale wafadhili waliokusaidia watakuona
Bibi,
Kwa sasa niko tayari kuvaa silaha za kivita bibi yangu. Nipatie hiyo dawa naihitaji bibi. Hujui tu namna ambavyo nimevunjika moyo. Bibi, nisaidie mwenzio, naangamia katika bahari nyekundu.